Yale maswali mengi ambayo watu waliwahi kujiuliza kuhusiana na Uncle Shamte. Je, Uncle Shamte atakuwa na watoto? Na kama ana watoto, mbona kama watoto wake hawaonekani? Design fulani hivi kama watu walikuwa wanajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na Uncle Shamte. Kama atakuwa na watoto, mbona watoto wake hatuwafahamu? Na Watanzania wakawa na hamu kubwa sana ya kuwafahamu watoto wa Uncle Shamte, na mwisho wa siku sasa lisemalo lipo, ama kama alipo basi linakuja, na hayawi hayawi siku zote huaga yanatimia. Sasa yametimia kwenye 18 za Uncle Shamte, amemposti kwa mara ya kwanza kabisa mtoto wake, ambapo washikaji wengi wakasema kwa namna moja ama nyingine huyu atakuwa ni mtoto wake kwa sababu amefanana naye kinoma noma, design kama amefanana sana na Uncle Shamte, japokuwa jina la mtoto huyu watu wengi hawakupata nafasi nzuri ya kumfahamu mtoto huyu anaitwa nani na nini na nini. Je, mama yake mtoto huyu ni nani? Japo kuna zile story ambazo ziliwahi kusemekana kwamba Uncle Shamte alikuwa anatoka kimahusiano na mama yake Hamisa Mobetto, na jambo ambalo likaibua maswali mengi sana kwa washikaji mbalimbali, kelele zikawa ni nyingi, na mwisho wa siku kuna zile picha ambazo zilikuwa zinasambaa zikimuonyesha Uncle Shamte yuko sehemu, yuko na mwanamke fulani hivi, ambapo kwa namna moja ama nyingine watu wakamlinganisha yule mwanamke, wakamzumu vizuri kabisa, wakaangalia sura yake na wakasema kwamba yule alikuwa ni mama Hamisa Mobetto. Sasa mbanga zikawa ni nyingi kila mwanaume. Na baada ya hapo nikukumbushe kwamba zile picha aliyeziposti alikuwa ni Uncle Shamte mwenyewe kupitia Insta story yake, na zikawa zimesambaa kinoma noma. Lakini pia mwisho wa siku hili la kumposti mtoto wake ambaye ni mdogo, ana rika fulani hivi na design fulani hivi, watu wakasema kwamba huyu mtoto design fulani kama mama yake mzazi atakuwa basi ni mama Hamisa Mobetto. Kwa hiyo stories zikawa ni nyingi sana kutokana na kile ambacho kinaendelea. Bana, unatazama kwa mara ya kwanza kabisa, inaitwa Kim Media. Hakikisha una subscribe, una like, pia una comment, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Na kukumbusha kwamba always hili ndio chimbo lako pekee kabisa ambalo tunakusogezea yale matukio yote makali hot ambayo anafanya vizuri kinoma noma, na jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunakumilikisha kile ambacho unastahili. Na sisi tunahakikisha kwamba tunaingia katika chochoro zote za Tanzania 255, tunaingia kule tunakusogezea matukio yote makali hot ambayo anafanya vizuri, ambayo ana trend kinoma noma. Pia wewe unapata time nzuri ya kuenjoy, ya kufurahi pia kwa kile ambacho unakitazama, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Sasa point ya msingi, hakikisha una share kwa shikaji zako, ndugu jamaa, marafiki, kwa kile ambacho unakitazama wewe, kwa sababu 2021 hakikisha usiwe mchoyo. Alafu mambo yanakuwa ni mazuri kinoma noma, si ndio? Tumekubaliana. Alafu pia mambo yanakuwa ni mazuri kinoma noma. Behind the mic unaitwa Otman Rogers Budon, babake na Island kabisa. Asante kwa kuchagua Kim Media na karibu sana. Ya bana, kuna story nyingi sana ambazo zinaendelea katika familia ya Diamond Platnumz, lakini hususan katika hii story ambayo inamhusisha Uncle Shamte, mume halali kabisa Mama Dangote. Na stories zilikuwa ni nyingi sana pale ambapo Uncle Shamte kwa mara ya kwanza alionekana yuko na Mama Dangote na watu walikuwa wamemchukulia vibaya kinoma noma. Unajua kwamba kuna mtu ambaye unamtazama kwa mara ya kwanza kabisa alafu unamchukulia vingine kabisa. Yaani kuna namna fulani ambayo watu wakitazama wanahuaga wanachukuliwa negative na sio positive. Sasa miongoni mwa watu ambao waliwahi kuchukuliwa negative kwa mara ya kwanza kabisa ni Uncle Shamte. Na ndio maana unaambiwa kwamba siku zote kile ambacho alikitengeneza mtu alafu ukaja ukakuta kwamba kuna kitu kishaundwa. Yaani unasemaga kwamba kila kitu ambacho kimetengenezwa kwa muda mrefu kidogo alafu wewe ukaja ukakikuta, ni ngumu sana kwa watu kukuamini kuwa pale unaweza ukatengeneza kitu chengine ambacho kitakuwa bora na zaidi na zaidi na zaidi ya kile ambacho umekikuta. Sasa kutokana na mali ambazo amezikuta Uncle Shamte kwenye familia ya Diamond Platnumz, hususan kwenye hii ishu yake kati ya mahusiano ya kimapenzi kati yake yeye pamoja na Mama Dangote, na mpaka pale ambapo alifikia hatua ya kufunga ndoa, bado washikaji fulani hivi huaga wamwamini Uncle Shamte, wanamuona kama ni mshikaji fulani hivi ambaye amefuata michongo, amefuata madili ya pesa pale, ama kuna namna fulani hivi jamaa anajaribu labda kuibiaibia pesa fulani hivi za Diamond Platnumz kwa ajili labda ya kurithi na nini na nini na si vinginevyo. Mapenzi ya kweli huaga yanaonekana kwa watu wawili, lakini washikaji mbona wanaonekana kama wanasemaga kwamba hawa watu wawili kuna uwezekano mkubwa sana Mama Dangote akana mapenzi ya dhati kwa Uncle Shamte, lakini Uncle Shamte asiwe na mapenzi ya dhati kwa Mama Dangote. Na hii ndiyo ambayo iliwahi kutokea, nikukumbushe kwa Mzee Abdul, ambapo Mzee Abdul anaonekana kabisa na mapenzi ya dhati kwa Mama Dangote, lakini Mama Dangote ana mapenzi ya dhati kwa Mzee Abdul. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mabaya kinoma noma kwenye hizi mbanga ambazo zinaendelea kwenda. Mambo yamezidi kuvurugika. Sasa mwisho wa siku story ikawa ni kubwa sana pale ambapo Uncle Shamte akamposti mtoto wake kupitia Instagram page yake, amemposti pale na kelele zikawa ni nyingi, comment zikawa ni nyingi, watu wakasema kwamba huyu ni mtoto wa Uncle Shamte, amefanana naye kinoma noma. Watu wakahitaji kufahamu mtoto huyu mama yake ni nani.
Na kama unavyojua Bongo bana huwaga wana kelele nyingi sana pale ambapo wanaona kuna kitu ambacho kimetokea, alafu pia hawana detail ambazo zipo ndani zaidi yani. Na ukizungumzia kuhusiana na Uncle Shamte ni mwanamke gani ambaye aliwahi kuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi, nikumbushe pia kuna mwanamke ambaye aliwahi kujitokeza kabisa na akasema kwamba yeye ana mahusiano ya kimapenzi na Uncle Shamte, na kelele zikawa ni nyingi sana kwa washikaji. Mwisho wa siku ile kesi ikachukuliwa ikaminywa fulani hivi, hatukupata pia time nyingine ama nafasi nyingine ya kuendelea kusikiliza ama kumfahamu yule mtu ambaye alijitokeza kuwa kusema kwamba ana mahusiano ya kimapenzi na Uncle Shamte ilikuwaje kuwaje. Kwa hiyo inawezekana mkubwa basi yule ambaye alijitokeza basi huyu ni mwanae ama Mama Hamisa Mobetto kama washikaji ambavyo wanasema, kwa sababu siku hizi mbili kuna zile picha ambazo zimesambaa kumuonyesha kwamba Uncle Shamte yuko na Mama Hamisa Mobetto. Kwa hiyo mambo yanaweza kawa mabaya kina mwanao, maana ndoa kati ya Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte inaweza kaingia dosari. Na wanasema kwamba kuna story ambazo huwaga zinaongeleka sana kitaani ambazo zinapelekea hata kufikia katika mahusiano ya kimapenzi watu kuvunjika kabisa. Yaani watu wanaweza kusikiliza maneno sana ya mtaani alafu mwisho wa siku yakaingia mpaka kwenye familia na ikawa mbaya sana kwa mshikaji. Kwa hiyo Uncle Shamte ana namna ya kufanya irunadi basi kuzuia hili swala lisiendelee tena, kwa sababu kelele zimekuwa ni nyingi kina mwanaume. Lakini pia inawezekana kwamba Uncle Shamte amechoka kuendelea kuficha damu yake, ama amechoka kabisa kuonekana kwamba ana watoto wengine na nini na nini. Labda jamaa alikuwa hahitaji kupost watoto wake kuonekana kwamba labda watoto wake wataonekanaje na nini na nini, labda na nini na nini. Kwa hiyo jamaa ameamua sasa hivi kuposti kabisa familia yake. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho nakifanya, labda kufanya labda Watanzania kuendelea kufahamu ukweli kuhusiana na yeye na nini na nini, kama ambavyo anasema Uncle Shamte kabla ya kuwa na Mama Dangote alikuwa na familia yake na nini na nini. Jamaa alikuwa anajituma, anafanya kazi, mambo amezidi kuwa mengi kina mwanaume. Bana, nikukumbushe kwa mara nyingine tena, hakikisha una subscribe na like na comment kupitia Kim Media, unagusa alama ya kengele hapo chini ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata matukio yote hot ambayo anafanya vizuri kina mwanaume kwenye social media, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Always tunahakikisha kwamba tunakupa kile ambacho unakihitaji. Ni zaidi ya rafiki pale ambapo anakukumbusha ama anakupa kile ambacho unakihitaji kwa muda sahihi na kwa sahihi. Unajua kwamba kuna muda rafiki wa kweli ni yule ambaye anakupa vitu vizuri kina mwanaume. Sasa kupitia Kim Media tunakupa kile ambacho unastahili kwa muda sahihi na kwa wakati sahihi. Alafu pia unapata time nzuri ya kuenjoy, pia unashare na washikaji zako, inakuwa ni nzuri, inakuwa ni tamu, inakuwa ni safi, inakuwa ni OG nyuma kipaza.